Tunakwenda mara tena kuendelesha mwendelezo wa kipindi hiki cha kuweza kuepuka namna ya kuweza kuchunga kundi la Mungu na kuchungwa ndani ya kundi la Mungu huku tukionekana kujikweza na kujitukuza. Tunasoma neno la Mungu ambalo litatuonyesha namna twaweza kuenenda katika hali ya kuweza kuwa katika hali ya utakaso na utakatifu. Maana neno la Mungu linatuambia kwamba tuwe kanisa takatifu lisilo na mawaa. Bwana tusaidie sana. Tunasoma mara moja katika kitabu cha Isaya sura 30 mstari wake wa 10. Wawaambiao waonaji, msione, msione, na manabii msitowe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo. 11. Tokeni katika njia, geukeni mtoke katika mapito. Mkomesheni mtakatifu wa Israeli mbele yetu. 12. Basi kwa ajili ya hayo mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa sababu mwalidharau neno hili na kutumainia jeuri na ukaidi na kuyategemea hayo, basi uovu huu utakuwa kwenu kama mahali palipobomoka, palipo tayari kuanguka, patokezapo katika ukuta mrefu, ambapo kuvunjika kwake huja ghafla kwa mara moja. Bwana tusaidie sana, na Bwana tutie nguvu, na Bwana tuhurumie. Neno la Mungu limetufunza kwa ajili ya hali hii ambayo watu wengi huwa wanaijikuta ndani katika madhehebu na katika kutawala kundi la Mungu na katika kutawaliwa kundini mwa Mungu. Neno limetufunza na kutuambia ya kwamba wapo watu wamejitokeza kwa makanisa, kwa madhehebu wasiotaka kusikia ukweli. Huwaambia mapasta wao, huwaambia wachungaji wao au waonaji wao kwamba msione wala kutoa unabii wa kusuta mioyo yao, wa kutuma mioyo yao itatishika wala kukubali ukweli. Ndivyo neno limesema sasa. Ati wamejitokeza watu kwa ulimwengu wa sasa. Kweli ukitazama vizuri utawakuta hawa wamekuwa wengi, tena wana madini zao, tena zile dini kubwa. Wanakutana watu wanawaambia, pasta, mimi ninahitaji hili, naomba uniombee. Anataka sasa umuombee kama vile waganga wa kienyeji wanavyofanya. Anauliza mizimu na mizuka. Mizuka inasema uongo. Sasa na wao wanataka waambiwe uongo. Ndipo hapo anasema kanisa letu sisi halinaga hata sharti yoyote ile. Kanisa letu sisi linaruhusu kila kitu, hata ukinywa pombe hauna mtu wa kuweza kukusuta roho yako wala kuweza kukukemea wala kuambia kwamba ni dhambi utaelekea jehanamu. Anakuambia kunywa. Hata Biblia inasema kunywa kidogo sio dhambi. Bugia mapombe hakuna kosa, lakini huyo mchungaji wako ambaye anakuambia ubugie mapombe anakuelekeza tayari direct jehanamu. Sisi kanisani kwetu, hata kama unachenji wanaume kama vile mtu anaweza kuchenji manguo, mavazi, hakuna dhambi. Hata kama unaweza kuchenji wanawake kama vile mavazi, hakuna dhambi. Tunaambiwa tu fanya kwa ajili ya kuridhisha mwili, changamsha mwili wako. Tunaambiwa kabisa hakuna shida. Hata na wewe ukija na hayo mazambi yako, utapokelewa, hakuna shida. Sio kama yale mengine makanisa, ukifanya hivi unakemewa, ukifanya hivi unaonywa, ukifanywa hivi unaambiwa kama vile Yohana aliwaambia, enyi kizazi cha nyoka. Watu wengi hawataki wakaripiwe na kuonywa kwa dhambi zao. Wanataka tu waambie ya Hakuna shida, mbingu tu ni kuingia na kulipa hela zako. Unadanganywa. Kama umejengea kwa imani ya hivyo, umedanganywa. Maana tumeona na wengine mapasta wanaanza kusema kwamba wamepewa na tiketi za kwenda mbinguni, wanazitoa wao. Unatoa kidogo tu, hakuna mjuano mbinguni. Hakuna kitu kama hicho. Ikiwa kama mchungaji wako anakuhubiria hivyo, kimbia hilo kanisa. Kimbia, hiyo ni dhehebu ya shetani. Bwana tusaidie sana. Ukijua kama ni kuimba, shetani naye anaimba. Kama ni kuhubiri na kutoa, naye anatoa. Hawako wanatoa makafara watu wa shetani. Sasa huo sio utoaji. Unafikiri sasa ni mchezo? Bwana tusaidie sana. Kama ni kuimba, shetani alikuwa mwimbaji mbinguni akashushwa. Sasa unajua kwamba hakunyang'anywa zile nguvu zote za kuimba. Anaimba wa gospel wako wanaimba, lakini wanasukumwa na nguvu za giza. Wanatumia nguvu za giza vizuri, na taimbo tawazia kama vile ni malaika. Kumbe ni shetani mwenyewe. Bwana tusaidie sana. Lakini neno la Mungu sisahau linatuambia ya kwamba kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Sio kila mwenye sauti nzuri amsifu Bwana. Hiyo hiyo sauti yako msifu Bwana. Huo ujanja umeingilia waimbaji wengi sana. Wanapewa na maawadi. Wanapewa tuzo kwamba wanaimba na sauti nzuri. Sasa Biblia imesema kwamba mwenye sauti nzuri ndiye amtukuze Mungu, wala kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa na kujua. Bwana tusaidie ili tusiangamizwe. Bwana atuokoe jamani. Neno la Mungu limetuambia ya kwamba hawa watu nao wamejitokeza kwa madhehebu, kwa makanisa, kwa mahali popote utawakutana watu kama na hawa ambao wana mafundisho ya ulaghai, wana injili potovu za kuwapotosha wengi. Biblia inasema watawapotosha wengi, lakini nakutakia mwana wa Mungu na yeye nisikie, usipotee katika wengi hao. Jiokoe nafsi yako wewe mwenyewe, wewe kama wewe, sio kwamba angalia baba, mama, ndugu, kijana, nani, dada, mume, mke, nani okoa nafsi yako. Run for your life. Bwana tusaidie sana. Lutu aliambiwa okoa nafsi yako, ujiepushe na uovu huu ambao umekwisha kuwa hapa. Unataka kuingia katika mji huu. Bwana anatutakia leo tujiokoe nafsi zetu. Usiangalie kwa mchungaji. Mbona mchungaji anatuambia kwamba kulewa kidogo sio dhambi? Mchungaji hana mbingu ya kukupeleka ndani. Maana Bwana amesema kwa neno lake ya kwamba kila mtu ataupakata mzigo wake yeye mwenyewe. Lakini waongozayo wengine kutenda haki watangao kama nyota milele. Huyo mchungaji wako asikupotoshe. Mafundisho yamejaa kwa ulimwengu ya utapeli, utapeli tu. Mtu anaweza kurupuka na kamata vesi anaimanipulate hemo ndani watu wengine. Na watu wanabebeka, na watu kabisa wanakumbwa. Ila Biblia imetuambia hapa kwa Isaya, imetuambia namna gani? Isaya 30 mstari wa 10 imetuambia hivi. Sasa hao watu waliojitokeza kwa ulimwengu, ati wanawaambia waonaji waone wasione mambo ya haki, na watoa unabii ambao ni unabii usio wa haki ya Mungu. Bali wanasemaje sasa? Tuambieni maneno laini. Maneno ya kutapeliwa ndio watu wanataka. Kanisa letu sisi hatuambiawage vitu vya kutisha, lakini ukifika jehanamu utakumbuka haya maneno ya Mungu, wala hautapata fursa ya kuokoka. Maana neema inapatikana wakati ungali hai. Baada ya kifo hakuna tena msamaha. Baada ya kutoka ndani ya pumzi hakuna tena wokovu. Bwana atusaidie sana. Acha wanawaambia manabii wao, tuangalilie hapo. Bwana anasema nini? Shetani naye sanaitwa Mungu wao. Anasema hivi na hivi. Ndio maana utasikia kwa ulimwengu wa leo watu wanasema Mungu amesema, Mungu amesema. Tumewahi kusikia watu wanasema eti Mungu wao amesema hivi, lakini uje ucheki matendo yao ni mapotofu, yananuka uchafu wa toilette. Unapita unatambua huyu ni Mungu shetani. Maana watu wake naye watumishi wake wanamuita Mungu wao. Bwana tusaidie sana. Bwana tupatie werevu kama nyoka ili tuweze kuepuka. Ati wanawaambia watu wanabii wao, msitoe unabii wa mambo ya haki. Sasa Wanataka waambiwe nini? Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo. Mtu mwenyewe anajitakia wamwambie mambo ya kudanganywa. Usikie namna watu wamefikia ugaidi wa mioyo mahali umefikia watu. Pasta, unaona nitaolewa mwaka huu. Utaolewa, ngoja tuombe. Ameshahakikisha sasa anaenda kufanya sasa nini? Anaenda kufanya ujanja. Waescrow wamekuwa wengi, wezi wamekuwa wengi. Wanatapelisha neno la Mungu, lakini wao wenyewe kwa dhamiri zao wanajua hakika huu ni uongo. Hakuna mtu anaweza kufanya kitu asijue kama kweli hiki niko nafanya ni cha ukweli wala cha uongo. Dhamiri zake anajua hakika hili ni utapeli, lakini anakausha macho. Anasema kwamba huu ni ukweli, lakini moyoni moyo unamsuta kwamba ni uongo, anajikausha. Ati wanaambia watu kwamba hubirini maneno laini, kwamba mbinguni tutaingia tu kwa kuimba fellowship. Tukiimba tu sana na kutoa sadaka sana tutaingia mbinguni. Kuna watu wanataka waambie pesa, toa toa na Bwana atakubariki. Lakini sasa utatoa na roho yako iko chafu, unaelekea wapi kama sio jehanamu? Mwimbaji akaongozwa na Roho wa Mungu akaimba, hata ningelia sana na kutenda kazi nyingi, singeweza kuokoka. Peke yako uMwokozi. Usipomwamini Mwokozi Yesu hautaokolewa. Hata unaweza kulia, unaomboleza, unatoa mapesa, unafanya kazi za kanisani, hakuna zenye zitakupita. Bila kumwamini huyu Mwokozi Yesu utatupwa mara moja jehanamu. Bwana tusaidie sana. Ati neno linasema wanaambia wachungaji wao na manabii wao kwamba wawatabirie na kuwabashiria nini? Maneno yaliyo laini laini. Aha, ndio yenyewe wanapenda kumwambia kwamba hata kama unavaa hicho kimini chako unaendea watu uchi, hakuna shida. Si Adamu na Eva walikuwa wamevikwa kangozi, wengine wanajifariji hivyo. Kwani hiyo ngozi na hako kamini ambako umeminua hivyo, si sasa unajifunika tu. Sasa unaona ukienda katika hali ya ukahaba. Sasa hakuna shida kwa sababu Mungu aliumba kwamba tuweze kuchangamsha miili yetu, lakini anasahulisha lile neno linasema jifurahiwe kijana, jifurahishe mwili wako. Lakini hayo baada ya kumaliza kujifurahisha mwili wako, ujue nini itakupata, utaletwa hukumuni. Mara moja neno la Mungu linapita linasema ya kwamba ewe kijana, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, mkumbuke muumba wako siku za maisha yako, mkumbuke muumba wako siku za uzee wako. Bwana tusaidie sana. Usipomkumbuka muumba wako hautaokolewa. Bwana tusaidie sana ili tusidanganywe. Wanaambia watu maneno laini, yani yale maneno ambayo yanafuatana na tamaa za mili yao. Injili ya Yesu sio laini laini. Kuna kwenye utahubiri wanakupiga. Kuna kwenye utahubiri watu hawatakupa na jambo. Hawata hata kupatia jambo. Yaani ukiona unatumika kazi za Mungu wote wanapiga makofi, wanapiga mikono. Wewe ni adui wa mbingu. Ukiona kuna wale wanakupigia mikono na wale wanakurushia mawe, useme hapa niko sawa sawa mwa mapenzi ya Mungu. Maana hautakataliwa na wote, kuna wenyewe watakukubali na wenyewe watakukataa. Bwana tusaidie sana, ili tusifungulie macho yetu kwa wale wanaotutapa tu na kutupigia mikono tu. Hakuna wale ambao utawaambia kweli injili ya kweli. Anasema amesema dini langu vibaya, mimi namtoka eko huyu. Sasa huyo anapita anajua kwamba ni mwenda jehanamu na dini zake. Maana Yesu hajakuja kukomboa kutafuta madini, amekuja kutafuta wenye dhambi. Wewe na udini wako, dini halikufikishi mbinguni. Hata kama ungeliimba nyimbo elfu na kusema dini langu nzuri, dini langu ni nzuri, halikufikishi hata kidogo mbinguni. Bwana tusaidie sana. Maana wenye madini walimpinga Yesu, wakasema sheria zetu ni hizi tunatembelea. Siku ya Sabato usilogwe. Yesu akawaambia Sabato sasa ni nini? Mimi ndiye Bwana wa Sabato. Wakasema basi amekufuru. Akasema Sabato kwamba Unaweza kuona mtu anaanguka kwenye shimo, usimuokoe eti kwa sababu ni siku ya Sabato. Sabato sio kwa ajili ya vitendo kwa hivi ambavyo mnaonyesha. Huu ni unafiki. Ni kujitakasa kwa roho. Sio usitumike, usipige chakula. Lakini huku unatusi mtoto, unatukana wengine. Sitapiga chakula kwa sababu ni Sabato. Mgeni anakuja anasema hapana, leo ni Sabato, hatupokeagi wageni. Nyumba isiyopokea wageni imelaaniwa, haina baraka. Leo ni siku ya Sabato, hatupokeagi wageni. Mtoto anakufa na njaa pale, mwenye njaa anakutembelea hapo, anakuambia naweza kupata chakula, leo ni siku ya Sabato, hatuwezi kufanyia wageni chakula. Sheria ngumu ngumu. Ati hapo yuko anajitakasa, lakini sasa akikwazwa kidogo wala akiambiwa kidogo, anatusi matusi mpaka anasema ngoja nitakupiga baada ya Sabato ikiisha. Hii Sabato ikiisha tu, ngoja kesho nitakupika nikuonyeshe kwamba mimi ni nani. Sasa hapo unapita unaona huyu yuko mwilini, sio rohoni. Yaani anakamata, anashikilia sheria, na watu wengi wanapenda hizo sheria. Dini langu linasema yani usifanye hivi. Ufanye hivi, uwe mtu kwa sababu ya kumtetea Mungu. Huyo Mungu wako hana mikono, hana nguvu hata. Muache tu, huyo ni shetani. Naona wengine wanasema dini langu, huyo haingie kwa dini langu, ni enemy wangu. Hapo hauendi nafasi yoyote ile. Bwana tusaidie na Bwana tuhurumie. Ati tuambieni maneno laini ambayo yana tena mhubiri maneno yadanganyayo. Mtu anajiombea yeye mwenyewe kudanganywa. Anajua hiki ni dhambi, lakini anataka umwambie kwamba sio dhambi. Anajua lakini wananidanganya, lakini njoo vizuri kuendana na tamaa za mwili wangu. Bwana tuhurumie wapendwa. Ati wahubiri udanganyifu. 11 inasema, tokeni katika njia, geukeni mtoke katika mapito, mkomesheni mtakatifu wa Israeli mbele yetu. Wanaomba kwamba msituambie mambo ambayo yanahusikana na utakatifu na utakaso. Mtuambie tu yenyewe yanaonekana vizuri machoni petu, ambayo tutakuwa tunajisikia tuna relax. Nikikunywa pombe, dhamiri kitaka kuniambia ni dhambi, niambie hapana, pastor alisema kwamba sio dhambi. Sio dhambi. Nikienda kuiba, walisema tujisaidie. Bwana sipo jenga mji, wajengao wamefanya kazi bure. Anapitisha hiyo verse pembeni. Anasema tujisaidie na Mungu atatusaidia. Uongo mtupu, unajidanganya wewe mwenyewe na jehanamu itakumeza. Tumeambiwa kwamba wenye cheo chao wao wanawakanyaga na kuponda wale ambao wana vyeo. Uongo mtupu, utaelekea jehanamu wewe unayejifariji hivyo. Ati mkomesheni mtakatifu wa Israeli. Watu wenyewe hao wanajiombea. Hatutaki kusikia maneno ya Mungu mtakatifu na utakatifu wake. Lakini mtuambie tu mambo ya laini laini, kisha mtuambie kwamba mbinguni tutaingia soft, tutaingia kwa wepesi, yaani kwa haraka tunaingia tu. Tuambieni tutoe mapesa. Mbingu hainunuliwi na pesa. Mbingu ni kujitakasa na kujikana mambo ya ulimwengu. Mengineyo ni ulaghai wa pasta wako anakudanganya. Basi kwa ajili ya hayo mtakatifu wa Israeli asema hivi. Sikia sasa ujumbe, message Bwana anakupatia wewe ambaye uko unajifariji. Asema hivi, kwa sababu mwalidharau neno hili kwa kutumainia jeuri na ukaidi na kuyategemea hayo, basi uovu huu utakuwa kwenu kama mahali palipobomolewa, palipo tayari kuanguka patokezapo katika ukuta mrefu, ambapo kuvunjika kwake huja kwa ghafla mara moja. Neno la Mungu hapo unapita nalikumbuka, linasema kwamba aonywaye mara nyingi kwamba acha dhambi, acha dhambi, acha dhambi, acha dhambi. Asiposikia huyo ambaye anaonywa mara nyingi, ati atavunjika ghafla, atavunjika ghafla. Biblia inasema hapa kwamba wewe hautaki kusikia injili ya kweli, unataka mambo mapotofu na ya kukuencourage, yani kukukajole, kukukunakuna, kile kizambi kinakuwasha, kinataka kikunwe kunwe, kisipasuliwe kile kivimbe.
Nakwambia hivi, hicho kivimbe cha dhambi kitakuhangaisha mpaka Yesu akipasue, wakuambie ukweli, utakaswe, ndio kukitoboa na kukifinya yale usaa wote utoke, ndipo utapata usalama. Mengineyo ni kujifariji tu, lakini kitakuua, utaelekea jehanamu. Eti wataanguka kama vile ukuta unaanguka mara moja kwa ghafla, usipojua utakumbwa na balaa. Bwana Yesu atuhurumie wapendwa. Bwana tusaidie. Hakika tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Warumi 12 mstari wake wa 2 unasema hivi: wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Hili ndilo ambalo linatupasa sisi wana wa Mungu kufanya. Yaani tusifatishe namna ya dunia hii, namna waenendavyo wa dunia hii, bali sisi tugeuzwe na kufanywa upya fikra zetu, nia zetu, mawazo yetu, mwenendo wetu ufanywe upya, ili tupate kujua hakika ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu, ni nini Mungu anataka wa kwenda mbinguni, Mungu anataka waelekeao kwenye jiji la mbingu wanapaswa kutembea namna gani? Ni kuacha dhambi na kutubu na kukiri na kuacha. Sio leo unaanguka dhambini una tenda tena. Leo unaanguka, kesho unashindwa, unasema basi nitakuwa tu hivyo hivyo. Wewe ni kama kifafa. Usiwe na Ukristo wa kifafa. Leo unasimama, kesho unaanguka. Usiwe Mkristo wa namna hiyo. Usiwe kama mtoto ambaye anajifunza kusimama na kuanguka. Akiambiwa simama, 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 kidogo anaanguka. Simama, simama, anasimama, anajenjemea miguu, kidogo kidogo anaanguka. Usiwe na Ukristo wa namna hiyo, mwana wa Mungu. Neno la Mungu linatutakia kwamba tutubu na kukiri na kuacha. Yaani tukomeshwe kwa dhambi. Yaani tusifanye dhambi kwa makusudi. Na hapo Bwana atatufurahia. Mungu wetu atusaidie ili tujue kutenda mema yanayompendeza Mungu kwa ukamilifu, wala sio kwa kupapasa wala kwa kuchoka. Leo ninatenda, kesho basi mimi nachoka, nakutana na magumu, acha niache. Hapana, kwa ukamilifu. Wamenivunja moyo, basi mimi naacha wokovu, mimi naacha. Wewe hujaitwa kwa ajili ya huyo mtu ambaye anakuvunja moyo kwamba ndio atakuachisha wokovu. Gangania wokovu ni kugangana. Hili jaribu mimi linanishinda, litaniangusha, na utaanguka ukikiri. Ukikiri madhaifu na yatakufuata. Ukikiri shida zitakufanya uwe mtumwa wa shida. Lakini mkiri Yesu kwa kila shughuli zako zote. Mkiri Yesu alishinda na mimi nitashinda, na wewe utapata ushindi. Acha tumalizie kwa tuangalie neno la Mungu. Waefeso sura 2 mstari wa 8 hadi 10. Tuangalie neno la Mungu linasemaje. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. 10. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristu Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Bwana tusaidie. Tuliumbwa ili Bwana alikutana na tutengenezea matendo mema ili tuweze kuyatenda. Kama vile Bwana alitengeneza bustani ya Edeni kabla hajaumba mwanadamu, akakutana na mwekea bustani, akasema miti iwepo, mboga ziwepo, bahari iwe na ikawa, wanyama wa mifugo wa kondeni wawe na wakawa. Ndipo sasa alishatamka hivyo vyote vikaumbika, akamuumba sasa mwanadamu. Sasa huyu Mungu anasema ya kwamba alituumba. Kabla hajatuumba alikutana na tutengenezea matendo mema ili tuyafanye. Lakini Mwovu akatuletea kumkosea Mungu. Ndio maana Yesu akajitoa msalabani ili kwamba aweze kutuleta kwenye maisha ya uheri. Sasa wewe ambaye umesha kujua Mungu mtakatifu na njia zake na amri zake, usitake kurudi nyuma. Maana Biblia inasema kwamba aliyekwisha kulima akitazama nyuma, huyo hafai. Ukianza njia ya msalaba, njia ya kumfuata Yesu Kristo, usitazame wale matapeli, usiwasikilize matapeli, usiwasikilize wanaosema mambo ya upotovu na ujinga na upuuzi. Utanaswa na utakumbwa. Aliyeanza kulima hapaswi kuangalia nyuma, huyo hafai kwa kazi ya Mungu, kwa ufalme wa Mungu. Mungu atusaidie, Mungu awe pamoja nasi ili kwamba tujue kulitembelea neno la Mungu na kulifanyia kazi na kuepuka kutaka kutabiriwa na kunenewa maneno ambayo yaliyo laini ya kutupotosha. Bali tutazamia hata kama tunapita kwenye ugumu huu, lakini macho yetu yanaelekea mbele kwa mbele, mbingu ya Baba, tutapokea uzima, taji isiyonyauka. Bwana Yesu atusaidie sana, na Mungu atulinde, kwa sababu ndiye mchungaji wetu mkubwa. Atusaidie ambao tumeteuliwa kuchunga kundi la Mungu, tusilichunge kwa hisia mbaya, bali tulilinde kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Na sisi ambao tumeteuliwa kulindwa, tusiwadharau wachungaji wetu, bali tuwatii na tutiane sisi wenyewe, sisi kwa sisi tuheshimiane, tusijiinue na kujikuza. Kwa wakati wa Mungu Baba atatuinua tusipovunjika moyo na kuzimia moyo. Mungu wetu atusaidie, Mungu wetu atupatie kutunza huu wokovu ambao ametupatia, kwa sababu wokovu ni neema ambayo tumeipewa na Yesu Kristo. Na wokovu huu hatukupewa kwa ajili ya kuhubiriwa sana, au kwa ajili ya matendo mema, au kwa ajili ya kutoa sana sadaka, au kwa ajili ya kufanya kazi nyingi. Tuliokolewa kwa neema ya Yesu Kristo tu. Na matendo mema sasa yatubidi tuyafanye ili kwa kuthamini ile kazi ya Yesu aliyoifanya Golgotha. Na Mungu wetu atusaidie na tuzidishie kuizingatia neema na matendo mema, ili wakati wa unyakuo tukaweze kunyakuliwa pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Hili ndilo neno tulikuwa nalo. Bwana tusaidie na atuokoe. Shalom, shalom.